Online TV.
Utafahamu kuwa katika jiji letu la Arusha tuna makao makuu ya Mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Niseme tu hii yote ni kutokana na uongozi bora wa rais wetu mpendwa, na leo tumepata fursa kutembelea katika mahakama hii ya East Africa Community. Ni mahakama muhimu sana. Mtakumbuka tunayo jumuiya yetu ya Afrika Mashariki ambayo hivi sasa ina wanachama wasiopungua nchi 8. Na kati ya wanachama hawa mara nyingi kuna shughuli mbalimbali tunafanya sisi wananchi wa nchi moja na nchi nyingine. Kuna masuala ya biashara, masuala ya utalii na masuala mengine mengi ya ajira na kadhalika. Hivyo kwa mujibu wa treaty ya East Africa Community tuliamua kwamba lazima tuwe na mahakama maalum ya masuala ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Na leo hapa Arusha tumepata fursa kutembelea katika mahakama hii na tumeonana na mheshimiwa jaji ambaye ni kiongozi anaitwa Jaji President Kayobera. Hapa ametupokea vizuri sana, lakini pia tumebadilishana mawazo ni namna gani ya kuendelea kushirikiana na wizara yetu ya Katiba na Sheria. Yako maeneo mengi sana ambayo kimsingi tunaweza tukashirikiana. Kwanza ni katika swala zima la maboresho ya sheria. Wenzetu huku katika mahakama huwa wanatoa maamuzi ya aina mbalimbali. Sasa yale maamuzi ambayo kimsingi wamekuwa wakitoa, wakati mwingine wamekuwa wakisema sheria hii iboreshwe na hii ifanyiwe hivi. Basi sisi mikono iko wazi, milango iko wazi kupokea maamuzi ya mahakama hii ya Jumuiya ya Afrika Mashariki pale ambapo tunapaswa kufanya reform. Na hivi sasa tuko kwenye zile reform kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais ametuelekeza, lazima tuende kwenye 4R. Kuna masuala ya kureform, ya rebuilding, reconciliation na resilience. Sasa leo kilikuwa ni kikao kizuri sana, kikao maalumu, lakini pia tumejadiliana namna ya kuendelea kushirikiana na wizara. Utakumbuka katika wizara yetu ya Katiba na Sheria tuna chuo cha mafunzo ya wanasheria, Law School of Tanzania. Katika maeneo haya tuna wakufunzi wa aina mbalimbali, na wakati mwingine tunahitaji wakufunzi kama waheshimiwa majaji. Kwa hiyo eneo hilo pia tumeona ni muhimu kuendelea kushirikiana, lakini tuna chuo chetu cha uongozi wa mahakimu pale Lushoto. Chuo hiki pia kinahitaji wakufunzi wa aina mbalimbali, na katika maongezi ni kwamba wiki iliyopita uongozi wa mahakama hii ya Jumuiya ya Afrika Mashariki walikuwa Lushoto pale kufanya masuala ya mafunzo kwa majaji wetu wa Tanzania na mahakimu. Haya ni miongoni mwa mashirikiano ambayo kimsingi tumekubaliana, lakini vile vile tumekubaliana kwamba ni muhimu sisi mawaziri wa sheria kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki tuwe na vikao vya mara kwa mara kujadiliana jinsi gani ya kuboresha sheria zetu na kuzifahamu sheria zetu, masuala ya awareness, capacity building. Hayo ni miongoni mwa mambo muhimu ambayo kimsingi asubuhi ya leo tumepata fursa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa fursa hii ya kikao hiki muhimu kati ya Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na mahakama yetu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria wa Tanzania ambaye amekuwa kutembelea mahakama hii. Mahakama hii kama unavyojua ni mahakama ya wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na mawaziri hasa waziri wa sheria, wa katiba na sheria ni watu muhimu sana. Kwa sababu mkiwa na mawaziri hasa wa sheria ambao hawaelewi na hawajui utendaji kazi wa mahakama itakuwa ni shida. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu kwanza waziri ni mwanasheria. Kwa hiyo tunapozungumza tunazungumza lugha ambayo tunaelewana. Katibu mkuu wake ni mwanasheria ambaye pia anaelewa masuala ya sheria. Kwa hiyo kuja kwake hapa tumeona kama vile ni fursa nzuri sisi kwetu, lakini pia kwa sababu tayari mimi mwenyewe kama rais wa mahakama nimeshapata nafasi ya kupokelewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na amenipa mawaidha kwamba sisi kama mahakama lazima tufanye kazi yetu kama inavyotakiwa na sheria ya Mahakama ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana, tumeshukuru sana Mheshimiwa Waziri.